Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana kwenye channel yetu. Kama bado huja subscribe, unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Bonyeza button yenye maandishi mekundu hapa chini ya video imeandikwa subscribe, halafu itakuja alama ya kengele, na hii itakuwezesha wewe kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa kwenye channel yetu. Karibu sana na utaweza kupata habari zote za siasa, udaku, michezo na habari zingine zote za kijamii ambazo zitakuwa zinatokea na sisi tutazileta kwako kupitia hapa. Kutokana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Tanzania, hasa kwenye upande wa siasa za Tanzania, na hii ni baada tu ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano kufariki na hivyo uongozi kwenda kwa rais mwingine wa awamu ya sita. Mambo mengi sana yamekuwa yakibadilika au mambo mengi yamebadilika sana sana sana, na hali imekuwa sio kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Watu wengi wanafurahishwa na hali ya hivi sasa na wengine pia wanachukizwa na hali ya hivi sasa. Tumekuwa tukiona mambo mengi yakiendelea bungeni, na leo nataka tumzungumzie huyu mbunge wa Arusha mjini, Mrisho Gambo. Mrisho Gambo ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha pale pale, na uteuzi wake ulifanywa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano, Rais John Pombe Magufuli, na alihudumu kwa takribani miaka 4 kama mkuu wa mkoa wa Arusha, na baada ya hapo alipata sifa nyingi sana kwamba akiwa kama mtendaji mkuu wa mkoa ambaye alifanya kazi kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi, na iliwafurahisha watu wengi na iliwachukiza watu wengi pia. Lakini mkuu huyu wa mkoa na ambaye kwa hivi sasa ni mbunge ameibuka kuwa mkosoaji huko bungeni, na ni mkosoaji wa awamu ile ya tano ambayo imepita. Na juzi kati alizungumzia kuhusiana na ile hifadhi ya kule Burigi Chato. Tunafahamu Rais Magufuli alianzisha hifadhi ya wanyamapori kule Burigi. Wanyama wengi sana waliweza kuhamishwa na kupelekwa kule kama hifadhi mpya. Wameanza kuhoji kuhusiana na swala hilo. Mrisho Gambo alihoji bungeni kuhusiana na swala hilo la hifadhi ya Burigi huko Chato. Na swali lake kubwa lilikuwa alikuwa akiuliza kwamba, anasema tuliona mnawahamisha wanyama kwenye maroli, hata twiga walihamishiwa Chato. Sasa mtuambie Chato imepokea wageni wangapi na imeingiza shilingi ngapi? Mrisho Gambo ambaye ni mbunge wa Arusha. Hii imewashangaza watu wengi sana, kwani tunafahamu Gambo ni mmoja ya wafuasi ama waumini ambao walikuwa wakikubali sana uongozi wa Rais Magufuli, hasa alipokuwa hai hawakuweza kuzungumza yote haya, lakini leo wanazungumza, hii ikionyesha ni usaliti wa hali ya juu. Watu wameanza kuhusisha kwamba huenda mvurugano ndani ya chama umeanza kutokea kwa sababu wabunge wameanza kwenda kinyume na yale ambayo wao wenyewe waliyatekeleza hapo awali na kuyaunga mkono kwa 100% na bila kuyapinga. Na hii inaonyesha ni hali gani au namna gani ambavyo unafiki ulivyokuwa ukifanyika. Tulisikia pia mara mwisho swala la mpango wa serikali, walizungumzia swala la ndege za Tanzania, ya Tanzania kwamba zinajiendesha kwa hasara, shirika halina faida, linajiendesha kwa hasara. Hivyo spika naye pia aliweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna haja ya kununua hata zile ndege zingine 4 ambazo zimebakia. Kwa hivyo ni bora serikali pesa hizo ikazipeleka mara kwingine. Alisikika Spika Job Ndugai katika Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu mambo yote haya ambayo yalifanyika kipindi hiko yalipita ndani ya bunge na bunge likaidhinisha, na moja ya watu ambao walisimamia Alikuwa ni spika wa bunge na yeye ndiye alisimamia kikao cha kupitisha bajeti hiyo ya kununua ndege pamoja na hata swala la kuanzisha hifadhi mpya ya Burigi kule Chato. Cha ajabu, wabunge wamekuwa wakihoji leo hii kuhusiana na uamuzi huo, angari wao ndio waliopitisha uamuzi huo wa kuanzishwa kwa vitu hivyo. Gambo anauliza, mtuambie hifadhi ya Chato imepokea wageni wangapi na imeingiza shilingi ngapi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hayo ni maswali ya Gambo na mengi sana tuliyasikia hapo nyuma, wabunge wakikinzana baada tu ya kifo cha Rais Magufuli. Tunafahamu ni takriban miezi miwili, lakini hali imeanza kuwa tofauti sana kutokana na wao kwa wao kuanza kukinzana ama kupishana kutokana na zile jitihada waliziunga mkono kwa 100% kipindi cha uongozi wa Rais John Pombe Magufuli. Katika siasa ni hayo, mambo yanaendelea kulindima, mambo yanaendelea kuwa mambo sana sana sana. Asante sana, nikukaribishe kuendelea kutizama chaneli hii, na kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa kwa kubonyeza neno subscribe, halafu itakuja alama ya kengele na kisha utabonyeza alama ya kengele kupata taarifa zetu zote kutoka hapo, na wewe utaweza kuenjoy na kuzipata kwa haraka zaidi.